Kwa maelfu ya pikipiki zilizokamatwa kote nchini kutokana na makosa madogo, waendeshaji wa bodaboda wamelalama kuwa agizo hilo bado halijatekelezwa. Baadhi ya wahudumu wa bodaboda wakisema kuwa wanaendelea kuhangaika kwani huwa wanategemea pikipiki hizo kujipatia riziki.
Baada ya Rais kutoa agizo la kuachiliwa kwa pikipiki zilizokamatwa, viongozi wa bodaboda kutoka kaunti ya Makueni wameeleza masikitiko yao wakifichua kuwa angalau pikipiki 40 bado zimehifadhiwa katika vituo mbalimbali vya polisi, huku maafisa wa polisi wakidai kuwa hawajapokea mawasiliano rasmi kuhusu msamaha huo wa rais.
Tuko na almost pikipiki 400 zile ziko na hizo petty offenses, na bado serikali inasema ukienda kwa police station unapata commanders wa OCS wanasema hawajapata signal kutoka juu.
Kuzuiliwa kwa pikipiki hizo kumezua mkanganyiko na kukatisha tamaa kwa waendeshaji, huku wengi pikipiki zao zikiwa za mkopo. Waendeshaji hao wanaendelea kulipa mikopo licha ya pikipiki zao kushikiliwa, hali inayoongeza ugumu wa maisha yao kifedha.
President alisema zile pikipiki zimeshikwa ziko na petty petty makosa, ile makosa kidogo kidogo ziachiliwe juu hiyo pikipiki imesimama huko na zingine ni za mkopo. Kwa hivyo tunaomba serikali huku kwetu hazijaachiliwa. Hatujui ni mtu amepinga ama ni nini, lakini tunaomba serikali kupitia kwa ofisi ya president iingilie kati, angalie huku kwetu hizo pikipiki ziachiliwe, wenyewe warudi kazini.
Au tu wapewe pikipiki zao, kaa ni kuziripea waripee, ndiposa waendelee kugain something. Maisha imekuwa gumu, that's mvua inanyesha tu kidogo kidogo tu. Kwa hivyo siku hizi hatutegemei mvua sana, ile iko tunategemea mikono na kazi yetu ni foot to hand to mouth.
Mbunge wa Mwala Vincent Kawaya amelaani vikali hatua ya polisi kuendelea kuzishikilia pikipiki, akitaka uongozi wa polisi kutii agizo la rais, huku akionya kuwa kushindwa kufanya hivyo kutakuwa na athari. Amewataka wanabodaboda kujiepusha na makosa ya hapa na pale na kutii sheria.
Wakati tumekuwa pale State House, tumegundua kuna bodaboda 10,000 motorcycles ambazo zimekamatwa ziko katika ma police stations. Sasa akasema any motorcycle ambayo imeshikwa, imekamatwa, iko katika police station na haina any criminal case, hizo zote ambazo ni 10,000 ziwachiliwe mara moja. Sasa kufanya hiyo kitu, hiyo kitu italetea mtu shida, na sisi tusikuwe watu wa kuvunja vunja sheria ovyo ovyo, because we must also be responsible people, eh?
Sebastian Maria, Undugu TV.